Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mawakili wanamtetea mwanaharakati na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali wamefungua shauri chini ya hati ya dharura kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Mbeya, wakipinga mteja wao kushikiliwa na jeshi la polisi kinyume na muda uliowekwa kisheria. Kupitia ukurasa binafsi na mtandao wa kijamii wa X, wakili Boniface Mwabukusi ameongeza jopo la mawakili wa Mdude. Amesema shauri hilo lililofunguliwa chini ya hati ya dharura sasa litasikilizwa kesho Jumanne Novemba 26, 2024 majira ya saa 3 kamili asubuhi. Anasema kutokana na danadana zisizoisha tumefungua shauri chini ya hati ya dharura katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Mbeya. Shauri hilo linakuja kusikilizwa siku ya kesho tarehe 26 Novemba 2024. Amesema baada ya kuona chapisho hilo, Jambo TV imezungumza kwa njia ya simu na wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa TLS, ambapo kwenye hoja ya msingi tulitaka kufahamu ni wapi ambapo wameshindwana pande hizo mbili hadi kufikia upande wa mtuhumiwa kukimbilia mahakamani. Anasema sisi hatujakimbilia mahakamani, sheria inatoa ukomo wa masaa 48 wa jeshi la polisi kumshikilia mtuhumiwa kinyume na hapo anatakiwa kupatiwa dhamana au kufikisha mahakamani. Sasa ukomo huo umepita. Tumekwenda mpaka hapo polisi, hakuna kinachoendelea. Tumekwenda huko Songwe wakamhamisha wakampeleka Mbeya. Tumefuatilia, hatupewi majibu yanayoeleweka. Na sisi mawakili basi sisi tutaona njia pekee ni kuelekea polisi. Itakumbukwa kuwa Mdude Nyagali alikamatwa hivi karibuni sambamba na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Songwe na wanachama wengine wa Chadema. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, wengine wote waliachiwa huru usiku wa manane juzi, huku Mdude peke yake ndiye alikuwa ameshikiliwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimefanya kuonekana sasa mambo yamezidi kuwa mambo kupitia kwa Mdude. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.